Ni kama ni kichwa kubwa, ni kichwa ngumu. Wajaluo wanapendaga watu kama hao. Watu wani Wajaluo, unajua Mjaluo ndio mtu ndugu, uko Nairobi hapo unafanya kazi poa na ndugu yako kwa ushago, unamtumia pesa, lakini bado ukienda nyumbani anakuambia kwani nini, anakudharau bado, anakuambia ukimwambia kitu afanye anakuambia kwenda kwa Nairobi tumeona watu ngapi, naye hajaenda. Hao ndio, huyo ndio Mjaluo. Huyo ndio nani ndugu yako wewe mwenyewe unamtumia pesa kuko Sago, lakini anakuambia mpaka anakupea historia ya kina UPC walikufa, kwani wewe huwezi kufa? Hao ndio Mjaluo. Wajaluo ni watu wa kutupa mkono. So mimi nasema ya kwamba kama mtu ambaye ako na position mzuri ya kurithi Raila Odinga 2027 ni mtu anaitwa Kalonzo. So mtihani ameshapitisha mtihani kwa hizi mavoting nini, wabunge wake wameonyesha ya kwamba wako loyal. So tunataka kwa hii maandamano ya pili ya tatu ambayo tunaenda, hiyo ndio mtihani ya Wakamba wamebaki nayo ya mwisho. Mawathe akiorganize maandamano hapa, Mawathe akiorganize maandamano hapa, kuwe hakuna mtu anakula hapa, kila mtu amefunga kwa nyumba. Then sasa Kalonzo tukuje tu polepole, Kalonzo tuite boomers, mimi nitakampenia Kalonzo bure. Lakini ile uoga naona hapa bado sina iko mbele. Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV. Iko mbunge ambaye amesema hapa mambo ya ministers wakatwe pesa. For kweli ya Mungu. Eti mtoto wa Ruto anazunguka eti ni first daughter. Anazunguka na ndege ambayo inalipwa na serikali, boyfriend analipiwa na serikali, kila kitu anafanyiwa na serikali. Hata ukiuliza huyu mtoto wa Ruto, si tulikuwa na mtoto wa Uhuru hapa? Hata alikuwa msichana mzuri, anavaa mzuri, hakuna mtu alikuwa anashughulika na mtoto wa Uhuru. Tumekuwa na mtoto mmoja tu wa Kibaki alikuwa na mambo mingi, akaleta mpaka Turu na Sagarian na Turu sijui nini Sagaran. Si mnakumbuka? Hii ya Ruto, hii Charlene ameshinda hata mtoto wa Kibaki ule. Unaona? Anazunguka mara kwa wapi na wapi, na ni pesa anatumia serikali, ni first daughter. Sasa kwa ofisi kwa Ruto ndio tumeona serikali mpaka kwa ofisi ya first ule mama first ha? Kwa sababu first lady mama Ruto tunafaa tumpe, mama ya Ruto tunafaa tumpe ofisi gani? First grandmother so office. First grandmother office. Unaona kwa serikali ya Ruto. So mimi nasema vile mmesema hapa, watu wache watoke waandamane. Watu wache kulilia Raila, hiyo Raila, Raila toka nje, Raila pana. Tunataka muanze Kiambu, muanze Nyeri, muanze huko, muende Laikipia, mkuje. Hata akina Martha Karua watoe watu waende wafanye nini? Waandamane. Na mimi naambia President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta, Wakikuyu wasakuwa confused. Wakikuyu sasa wanataka mtu ambaye anaweza wapea leadership na kuonyesha njia, kwa sababu wasachoka na UDA. Na mimi nawaambia Ruto, my friend, mimi hakuna siku nitakutambua kama president. Mimi nakujua kama Ruto. Mimi president mano niko nayo ni Raila Amolo Odinga, ni mdomo yangu kiteresa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hey, ule mtu akopenda hapa mimi sika mimi kwa sababu mimi nimeshazoea police station. In fact hii wiki sijakula kwa polisi na kasirika sana. Unaona? Nakasirika sana. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Mr. Ruto, my friend, wewe nyanyasa vile ulisema ya kwamba hii mambo vile mbunge mwingine amesema hapa, hizo nyumba ambayo unajenga, jengea maaskari. Waaskari wanaishi kwa daram, ile daram imekatwa. Maaskari wengi wanaishi kwa daram. Ulisema utawaongeza pesa. Ongeza hao mapolisi pesa waanze kusumbua mama zetu ambao wanauza chang'aa hapa ndani kuchukua 50 50 na 200 200.